Kikosi cha Linda Mwananchi kimeendeleza mashambulizi makali dhidi ya utawala wa Rais William Ruto na hata mrengo wa Linda Ground unaongozwa na Oburu Odinga. Akihutubia wakazi, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ameweka wazi kama kamwe hatakubali kumuunga mkono Rais Ruto, akidai kwamba maadili ya Ruto hayawani na chama cha ODM. Ziara hii imejiri zaidi ya wiki mbili baada ya seneta wa kaunti hiyo Godfrey Osotsi. Mwanahabari wetu wa ukanda wa Magharibi Julius Jumaa alikuwa katika mkutano huo siku nzima na sasa anaarifu.
Kikosi cha Linda Mwananchi hii leo kilitua katika kaunti ya Vihiga, hii ikiwa kaunti ya Seneta Godfrey Osotsi ambaye alishambuliwa mjini Kisumu takriban wiki mbili zilizopita.
Semeni wakwende.
Kikiongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na gavana wa Siaya James Orengo, kikosi hicho kilianza kwa kuwahutubia wakazi wa Shamakhokho kisha kufika Majengo kabla ya kilele cha ziara yao katika uwanja wa Mumboha mjini Luanda. Sifuna alikuwa mwingi wa cheche akiwarushia makombora Rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Oburu Oginga na kuweka wazi kuwa kamwe hatomuunga mkono Rais Ruto kwa muhula wa pili.
Leo hii Oburu anasema baba alikuwa amechoka na mimi, na ni mimi walituma nimuendee kutoka India. Mbona Oburu hakuenda? Wewe si ndugu yake? Si unatuambia yeye was like your twin brother? Kama wale ambao vijana baba alilea, tunataka tuseme ya kwamba hatuwezi kuungana na mtu ambaye maadili yake haifanani na yetu.
Kutoka kwa Sifuna hadi kwa Orengo, kutoka kwa mbunge wa Saboti Caleb Amisi hadi kwa mbunge wa Funyula Oundo Mudenyo, viongozi hawa wote walimtuhumu Rais Ruto kwa masaibu yanayowakumba Wakenya, kuu miongoni mwayo ukosefu wa ajira na gharama ya juu ya maisha.
Shida hapa Kenya ni Ruto. Shida ni nani? Tukikosa kazi ni nani? Ambia vijana atawatoa kutoka bottom kwenda up. Alisema hakusema? Wangapi wametoka bottom wakaenda up? Wangapi wametoka bottom wakaenda up?
Na wakiwa kwa ngome ya Osotsi, viongozi hawa pia walitumia fursa hii kulaani kushambuliwa kwa seneta huyo, vidole vya lawama vikinyoshewa serikali ya Kenya Kwanza na mrengo wa Linda Ground wa ODM.
Sasa wanasema ati walipiga mimi kwa sababu mimi nasema one term.
Ndio maana tunakuja hapa kuhakikishia tulipeleka hospitali, saizi uko sawa.
Sifuna na wenzake pia wamewarai wakazi wa Vihiga kumchagua Osotsi kuwa gavana wao mwaka ujao. Kutoka hapa Vihiga, Injili ya Linda Mwananchi inaelekea mjini Kisumu hapo kesho.
Siku ile walimpiga Osotsi, nilikuwa pale Kisumu pale pale, nikamtoa kwa hospitali akipelekwa Nairobi.
Kikosi cha Linda Mwananchi hii leo kimepiga kambi katika kaunti ya Vihiga, viongozi hawa wakidai kumregesha nyumbani seneta wa eneo hili Godfrey Osotsi kufuatia shambulizi la hivi majuzi mjini Kisumu.
Nataka kuhakikishia kama wakili, watu ambao walimpiga Osotsi lazima waende kwa jela, lazima waende kwa jela.
Na kila kiongozi alipopanda jukwani kuzungumza, ujumbe ulikuwa mmoja: kumwondoa Ikuluni Rais William Ruto mwaka ujao.
Jambo la pili, jambo la pili.
Julius Juma, NTV, Vihiga.